Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi niko mbele yenu kwa niaba ya familia kuweza kupeana mwongozo au ratiba ambayo tutakuwa nayo kuanzia sasa mpaka wakati ambapo tutakapomaliza misa na kisha kuweza kumaliza kuangalia mwili. Na tutakuwa na speeches, na naomba kwamba wale ambao nitawaalika kwamba mkuje kuongea kwa niaba ya kikundi fulani au familia, naomba uwe mchache wa maneno. I'll only give 1 minute to every speaker apart from Robert and the priests that are going to speak. Tumsifu Yesu Kristo. So mwanzo ni kuweza kuwapatia pole kwa kuweza kupoteza dada yetu. Kama parokia tunajua kwamba tuko na huzuni, familia ya Bwana Robert wako na huzuni, familia ya dada yetu Susan alipozaliwa, ndugu zake pia wako na huzuni, marafiki na wale wote wenye nia njema ambao wamejiunga nasi siku hii ya leo kuweza kumwaga, kuweza kumsherehekea safari ya mwisho ya dada yetu Susan. Tunawapeni poleni, poleni sana, na roho ya dada yetu iweze kupumzika kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nitaweza kuita wale ambao wataweza kuongoza, tutaweza kusomewa eulogy and then tutaweza kupata speeches kutoka kwa familia, neighbor, ambao kama atakuwa yupo, tutaweza kupata kutoka kwa CWA, kwaya, jumuiya, and then tutaweza kupata tribute kutoka kwa bwanake marehemu. Kisha nitamwalika mwenyekiti wa kigango mama parokia hapa, and then tuweze kumaliza na vote of thanks. Kisha nimwalike Padri Martin aweze kukaribisha mapadri wote. Naomba wale wote ambao mtakuwa mnaongea, mtaongea kama mmesimama hapa so that watu wa kamera waweze kuwa capture vizuri. Basi tutaenda kwanza na eulogy ambao tutaweza kusomewa na Stacy. Namuomba Stacy aweze kujiongea mbele ili aweze kusomea eulogy.
Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Kwa majina naitwa Stacy, nitakuwa nawasomea eulogy ya dadangu Faith. Birth and family background. Susan Akinyi Oluoch was born on 25th September 1985 in Nakawala village, Siaya County. She was the seventh and last born child of Joyce Dominic Andala and the late Dominic Lawrence Oluoch. Her arrival brought immense joy to the family, completing the beautiful household with her vibrant spirit. Susan grew up surrounded by the love and care of her siblings, Oscar Oduor, Lillian Achieng, Christine Anyango, Peter Owino, Nelson Okoth, Caroline Awuor, and Caleb Otieno. She shared a close bond with them and maintained warm relationships throughout her life. She was a doting and involved aunt to a host of nieces and nephews, Stacy, Faith, Cynthia, Bridget, Celine, Cedric, Sylvia, Job, Joy, Jesse, Valentine, Tegan, Joyce, Jeremiah, Mwanyalu, Daddy, Guy, Emmanuel, and Karebo. She was also a grandmother to Sahel, all of whom adored her for her nurturing, fun, loving, and supportive nature.
Tumsifu Yesu Kristo. I will read the educational journey. Susan, well known as Mami Susan to us, began her educational journey at Simero Primary School in the year 1992, and in the year 1993 continued with her education in Umoja Primary School in Mombasa, where she completed her KCPE in the year 2000. She then proceeded to Kambu Secondary School, where she attained her secondary school certificate. Pursuing further studies, Susan enrolled in a college program at the German Institute.
She had to return home due to health issues related to the cold European weather, which her body could not adapt to.
Career and entrepreneurial life. Susan, I'd say Mommy Susan was industrious, focused, and had a keen sense for business. From 2009 to 2016, she worked at Palm Freighters, a clearing and forwarding firm, where she gained vast experience and built a strong work ethic. After several years of dedicated service, Susan took a bold step into entrepreneurship. She started and successfully ran her own matatu business and a beauty shop called Kamasui, if you don't know, by the way. Through her business, she not only supported her family, but also empowered others by creating job opportunities.
Marriage and family life. In 2009, Susan married her soulmate, our uncle, Mr. Robert Odhiambo Abuoga. Their union was founded on love, respect, and companionship. They later solemnized their marriage in the year in August 2018 at Kiembeni Holy Catholic Church, which is here, celebrating in their commitment before God and their loved ones. Together, they were blessed with three children, Shanivel Odhiambo, Vanna Lawrence, and the late Gift Caleb. Susan was a devoted and loving mother, always present, supportive, and nurturing. She made her home a haven of love, laughter, and discipline. She instilled in her children the values of integrity, resilience, and unwavering faith, shaping them into principled and strong individuals. She was the daughter-in-law to the late Mr. Abuoga Amara and Mama Margaret Omuya. She was the sister-in-law to the late Lawrence Wasonga, Elizabeth Wasonga, John Ongor, Elizabeth Matekwa, the late George Ochieng, Ajline Ochieng, Pamela Atieno, Millicent Atieno, Charles Onyango, and Pauline Otieno. She was also a sister-in-law to Jairus Odhiambo, my father, Peter Okoth, David Odhiambo, Caroline Auma, Joan Award, and Margaret Nkala.
Mommy Susan was a magnetic personality, known for her genuine warmth, generosity, and unwavering kindness. Her presence could light up a room. She was the kind of person who made everyone feel welcomed and valued, a true embodiment of hospitality. Fondly known by nicknames like Mama Mashugli and Auntie Mpendwa, Susan had a deep appreciation for people and relationships. She never missed a family event, a birthday, a wedding, or a community gathering. She often took the role of organizer or supporter, ensuring every occasion was joyful and meaningful. She was authentic and raw, never pretending, always embracing life as it was. She lived intentionally and always made time to record memories through photos and videos, capturing the essence of togetherness. Her social media and phone gallery were full of cherished moments with family and friends. Her home was a sanctuary for many, from visiting relatives to friends in need. She was a mother to many, offering counsel, meals, laughter, and a listening ear. Many young women looked up to her for inspiration in womanhood, business, and faith. She also enjoyed lively music, dancing, storytelling, and making others laugh. Her sense of humor was infectious, and her words always carried comfort or encouragement.
And community involvement. Beyond business, Mami Susan was also passionate about agriculture and engaged in farming, adding to her family livelihood. She was an active member of her community and participated in a women-led empowerment initiative called Lady V Foundation, where she was instrumental in organizing programs aimed to supporting women, youth, and community welfare. Her commitment to uplift others stood as a shining example of a servant leader.
Christian spiritual life. Susan was raised in the Catholic faith and remained a devoted Christian all her life. She began her spiritual journey at St. Stephen Bono Catholic Church, where she was baptized and confirmed. She was a faithful member of the Wana Maria group and sang joyfully in the youth choir. In 2010, she moved to Holy Family Catholic Church Kiembeni, where she joined the Catholic Women Association and the St. Cecilia Choir. Through her participation in these ministries, she deepened her faith and touched the lives of fellow parishioners through worship and service. She also served as best maid to Francis and Jennifer, as well as Michael and Olivia Blidi, and was a proud godmother to Linda Sayan Amani and Amani Yusuf Jr., roles she carried out with utmost love and spiritual guidance.
Illness and passing. Susan was healthy and vibrant with no known illness. On the morning of 1st May 2025, she woke up early as usual, excited to connect with her loved one and post a tribute to her mother on the social media, as the family was marking a special occasion. While conversing with her husband, who was in the bathroom at the time, Susan suddenly became silent. Alarmed by the sudden quiet, her husband rushed to check on her and found her lying peacefully on the matrimonial bed. Despite efforts to revive her and the swift arrival of the medical professionals, Mommy Susan was pronounced to have peacefully rested in the Lord.
Susan leaves behind a legacy of love, strength, faith, and service. Her laughter, her nurturing heart, and her unshakable faith touched every life she encountered. She was a pillar to her family, a treasure to her friends, and a shining light in her community. Though her earthly journey has ended, Susan's spirit lives on in the lives she
And may her soul rest in eternal peace. Amen.
Amen. Though her earthly journey has ended, Susan's spirit lives on in the lives she touched and the memories she left behind. We celebrate her life, honor her legacy, and thank God for the precious time we had with her. May her soul rest in eternal peace.
Amen. Poleni sana.
My name is Lilian Achieng Oluoch. I want to thank the entire Kiembeni community, the fathers, and the community for the support and everything and love that you've shown us. May you all be richly blessed. Thank you.
Yesu Kristo tena. Kwa majina naitwa Selina Agostino Akoko. Nimesimama hapa kama jirani wa Susan. Tulikuwa tunaishi estate moja, tunaangaliana gate na yeye.
Tumepoteza rafiki, tumepoteza jirani mwema, tumepoteza dada. Tunaomba roho yake ipumzike kwa amani. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Poleni kwa familia, kwa kwaya, kwa CWA, the whole Kiembeni fraternity tumepoteza. Susan alipokelewa St. Monica CWA 2016 at Our Lady of Fatima Kongowea. Next year ndio ange celebrate 10 years. Mengi yamesemwa kuhusu Susan, sitarudia. Nitasema tu jambo moja. Wewe personally, kila mmoja wetu ambao tuko hapa, hatujui siku. All we know, siku itafika tu, lakini hatujui ni siku gani. Wewe mwenyewe, I'm speaking to everyone individually. Ukilala, ni magani yatasemwa? We've heard a lot about Susan. What will be said about you? Susan's death was very sudden, but there were no questions. Hakuna kuuliza alikuwa jumuiya, it was automatic. Alikuwa kwa kwaya, it went automatically. Kwa CWA, there were no questions. So each one of us tujiulize, in case ni wewe umelala hapa, what kind of questions will be asked about you? What kind of legacy will you leave behind? Life is short. We don't know the time or the day. Tujisafishe. Let us clean up our lives, our issues, our homes, our relationships with our families, with our church, with our God. Let us clean up. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Leo nitasoma. Jana nilifanya kiherehere ikanilemea. Today we gather here with heavy hearts to honor and remember Susan, a woman whose life was a true blessing to all who knew her. Susan's passing came as a great shock to us all. It is hard to comprehend that someone so full of life, energy and joy would leave us so suddenly. We have understood many things in life, but this one is hard to understand. But even in our grief, it will be unfair not to celebrate the incredible person she was. Susan was not just an active member of our choir. She was his heartbeat. But her rich and powerful heart stood out. She had the capacity to notice similar talent and bring them closer to her to form the high table. To know Susan was to know joy. You had to be close to her to experience her. Her spirit was lively and her presence always felt like sunshine. Though we mourn her loss deeply, we take comfort in knowing that Susan is now singing the heavenly choir. Her alto voice soaring among the angels, she already knew the heavenly song, the Great Hallelujah, confirmed by our music director before her demise. Singing the angels, dear Susan. As many have said about Susan, she lived her life unapologetically. Anakuambia tu venye iko. I remember one time when she was the vice chairperson, St. Cecilia, we had a meeting at the Makuti Shed. Alitupasha mimi na Mwangangi. Tukitoka hapo tulienda kutafuta dawa ya kichwa because she tells you as it is, she doesn't quote. May she rest in peace. Asante.
Tumejumuika naye, tumecheka naye, ametupanga, ametupangua. She was there for us. She was there for the family, na tutamkosa kweli. She was a sister to me, she was a friend, and sisi ndio tulikuwa noisemakers kwa jumuiya. So she's gone. I think nimebaki peke yangu, lakini Mungu atatutia nguvu. Imekuwa ni pigo, mengi amesema, na kwa dakika moja hatuwezi kusema mengi kumhusu Susan. But katika kila hali alikuwa mke mwema kwa familia, alikuwa mama mwema kwa familia, alikuwa mwanashirika, alikuwa mwanajumuiya, alikuwa mwanakwaya, alikuwa na vikundi pale, alikuwa na marafiki, amewagusa kila mmoja kwa njia mbali, kwa njia nyingine. Let's keep the good memories. Zile kumbukumbu zote ambao mmeweza kushirikiana naye mkaziweze kuzikumbuka na tukaweze kufarijika kwa hayo. Susan, go well, my sister, dance with the angels.
I read a tribute for husband Robert Omboga. Susan was one of the greatest gifts that life had given me, for all that you were. Since you have left this world, words cannot describe the void in me. In many ways, I am a product of your ministry as my wife. You always took the role seriously and lived it out so wonderfully. You peacefully went to be with the Lord as we talked about our plans together. You left this world, but not my heart. I will never stop loving you. As a tribute from the spouse. Thank you.
Thank you so much.
Tumsifu Yesu Kristo tena. Kwa majina kama mlivyoambiwa ni Boniface Musumba, mwenyekiti wa station hii ama kigango hichi kikuu cha Kiembeni, na vile vile pia mwenyekiti mdogo wa parokia, na leo mwenyekiti wangu ndio alikuwa MC. Kwa hivyo navaa kofia zote mbili kwa niaba ya halmashauri ya parokia station ya Kiembeni. Ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, washukuru mapadri wetu wakiongozwa na Baba Paroko Father Martin kwa kutuongozea misa hii ya wafu kwa njia nzuri, na pia kwa niaba ya mimi mwenyewe na familia yangu ningependa kupeana rambirambi kwa familia ya ndugu yangu Robert, familia nzima ya ndugu Robert, ndugu zake, dada zake, wanakwaya na vile vile makundi yote hasa CWA na mama. Kwa kweli tunaonyesha upendo mkubwa kwa huyu dada yetu Susan aliyelala hapa. Mengi yamezungumzwa na wala sitarudia. Ni kushukuru tu jumuiya zote za hapa Kiembeni, Kashani na vile vile Mwakirunge safari hii wamejiunga na sisi katika ule utaratibu wetu wa kuchangia mazishi. Kwa hivyo ni jambo ambalo utaona limeanzia kwa dada Susan, hata watu wa Mwakirunge wameguswa na wameshiriki na sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Kusema kweli, mara nyingi tunaposoma rozari, hasa matendo ya utukufu, tendo la nne, tunamwomba Mama Maria aweze kutujalia kifo chema, na kweli dada yetu Susan alijaliwa kifo chema kama vile baba paroko alivyoeleza na hata vile mumewe alivyotueleza tulipokuwa tukimtembelea pale nyumbani. Hakutaka kusumbua mtu na wala hakutaka bugdha nyingi, kwa hivyo alilala salama, na hakika popote pale alipo sasa dada Susan anatuombea sisi sote hapa Wanakiembeni, anaombea familia, anaombea watoto wake na jamaa zote ambao wako hapa. Nafikiri paroko ameeleza ukarimu wa dada Susan, na mimi ni shahidi. Iko siku moja alikuwa ameharibikiwa na gari pale Kongowea ndogo, nafikiri mnajua Kongowea ndogo pale pembeni kwa Fires Bakery. Nikawa nimefika hapo Kwa ajili ya ununuzi wa matunda. Nikamkuta amekaa pale, gari linatengezwa pembeni, na aliponiona akaniita, "Chairman, umefika hapa?" Nikasema naam, nimefika hapa na naona gari lako limeharibika. Akasema ndio limeharibika, lakini linashughulikiwa. Na akawaeleza wale wahudumu pale, hebu mpatieni huyu chairman chochote kile anachotaka. Basi mimi kawaida huwa anachukua tu watermelon, na nikachukua watermelon nusu. Akamuuliza yule mhudumu, kwa nini mmempatia chairman wangu nusu watermelon? Mpatieni nzima na mimi nitalipa. Basi mimi nikamweleza kawaida huwa anachukua nusu kwa ajili isije ikaharibika. Basi huo ni kionjo tu cha ule ukarimu wa mama huyu ambaye alionyesha, na hakika alionyesha watu wengi. Kwa hivyo sote tunajua kwa njia moja au nyingine vipi dada huyu alitugusa. Sote tumuombee na tunaomba roho ya marehemu dada Susan ipate rehema kwa Mungu na ipumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Before I give my vote of thanks on behalf of the committee and the chairman of the organizing committee for this occasion, let me first of all convey my condolence on behalf of my family to the family of Robert, my son, and the entire family, the bigger family from both sides, for the loss of their great daughter who lies there. We celebrate her life. I've been their godfather from the time they solemnized their wedding, and we have cooperated in many ways. So, pokea pole zetu kama familia na familia ya Ngoga na familia ya Susan na makundi yote ambayo tumepoteza, because she was a member of all those groups. We send our condolences. Let me say, from the day this news broke, that was 1st of May this year, what I can say, I've seen love from all quarters of this Kiembeni family, starting from the church to the many groups. We saw the first day, the response at Friday. And I wish to thank everybody who appeared and who has walked with the family up to this time. We've cooperated in organizing this function, and so far I can say it has been successful. I wish to thank the entire family of Kiembeni Catholic, the many groups who have assisted in planning this occasion, the CWA, the choir, CMA, and the Jumuiyas, the Deaneries, and other social welfare groups that have cooperated in one way or another, financially, appearing at the home to condole with the family, their prayers. I wish to appreciate each one of you. Even for each and every person who were here for the fundraising, we saw groups from far and wide who all came to support and condole with the family, because we can, from all that we can see, Susan was a social person, as has been said, and she cooperated and socialized with everybody across in society. And as was said, she said it the way it is. So we wish to celebrate our life and thank everybody. I wish to thank the church, Paroko and Father Msaidizi. You've been with the family all along, and even we wish to appreciate for this day that you are here together with other priests. I wish to appreciate you and say thank you on behalf of the family. For everybody else, I wish to say thank you for coming on this day. I can see the church is full. I know it's a commitment and sacrifice to stand with the family. Feel appreciated. For the committee that has been organizing this occasion, I wish to thank even the committee heads. Several people were given mandate or were given function to perform, and they have performed well, because so far we are moving as planned. And even as we progress to the final destination, that is in Siaya, I wish to thank everybody and those who will be with us. I wish you journey mercies as we go, and Thanks for your sacrifice. So mine is to say all feel appreciated and we continue cooperating to the end so that we can give our sister a decent send-off. Thank you.
Na sasa leo ndugu zetu mapadri wamekuja pia kujiunga na sisi kumsindikiza dada yetu Susan Oluoch katika safari yake ya mwisho, na hivyo ningependa kuwakaribisha ili waweze kujitambulisha na kusema maneno mawili. Sasa ningeanza na nyumbani hapa, ningemwomba Father Gabriel aje atoe rambirambi yake. Karibu sana Father.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Naitwa Father Gabriel. Nataka kuchukua nafasi hii kutoa pole kwa familia, kwa Bwana Robert na watoto na pia familia kwa kumpoteza dada Susan, pia kwa wanajumuiya wa St. Charles Lwanga, wanakwaya wote, wana CWA na makundi yote, vyama vyote ambao huyu dada Susan alikuwepo ndani. Sikumfahamu sana huyu dada, lakini kwa kuwaona ninyi wote mnakuja hapa na maongezi yote ya leo, na fika kujua kwamba kweli huyu alikuwa mtu mzuri. What I know is that ni mwanakwaya na she used to kusimama upande huu mwisho mwisho nje. Na she was the tallest among the choir, si ndio? The tallest. So when I say Susan, the mwanakwaya, the tall one, then I say I know her. So poleni sana kwa wote, tuendelee kumwombea roho yake ipumzike katika amani, na Mungu anaweza pia kuwafariji wote kuanzia familia na sisi sote kwa jumla kama wanaparokia wa Holy Family. Tumsifu Yesu Kristo na Mungu awabariki.
Kwanza pokeeni rambirambi kutoka kwa ndugu zangu Father Dodoi na Father Robert. Wangelipenda kuwa hapa lakini wakasema kwa sababu ya majukumu mengine, wakaniambia Father Eric, nenda pale utuwakilishe. Kwa hivyo nimekuja kuwakilisha. Yangu ni kumwambia Robert, jipe moyo, jipe moyo. Haya ni mapito na ni Mungu mwenyewe anajua sababu ya haya yote. Susan kwa kumfahamu, naona hapa amesema alikuwa aitwa mama mshauri, anti mpendwa, lakini jina lake lingine la kimajazi alikuwa akiniambia anaitwa Digi. Tumsifu Yesu Kristo. Alikuwa Digi. Kwa hivyo yangu ni kusema wanakwaya, poleni tena kwa pigo hii. Jana kuna mwingine tulinini adhimisha misa kwa ajili yake, leo ni huyu. Kwa hivyo jipeni moyo pia wanakwaya wapenzi. Raha milele mpe Bwana, apumzike kwa amani.
Kwa padri ambaye ni paroko wa parokia hii, familia hasa Bwana Robert, pole, pamoja na familia pole. Kifo ni fumbo, sisi binadamu tushindwa kufumbua hili fumbo, lakini ni moja tu ndio ametupatia tumaini la kufumbua hili fumbo, naye ni Kristo mfufuka. Robert, mwamini Kristo hasa wakati huu. Kimbilia na familia ya Kristo. Anaelewa mateso, anaelewa kilio cha sisi wanadamu.
Susan apumzike kwa amani. Nilimfahamu kitambo na akaja akasahau tena. Alikuwa mwana Maria kule Bomo. Wengi hamjui Bomo nini. Bomo ni mtaani, kule mtaani. Ndio nifahamu huyu msichana pamoja na wanabomo wengine wako hapa. Na nafurahi ya kuwa Ukristo wake ameuendeleza. Kwa hivyo pole hata kina mama wa Katoliki, poleni sana. Tumshukuru Mungu ametutangulia kwa miaka 40, sio? Ametutangulia kutuombea. Sasa kifo kikufanye wewe na mimi tujiulize maisha yana maana gani? Kwa sababu binadamu wakati mwingine twasahau kujiuliza, twaishi tu tusahau kujiuliza nini maana ya kuishi, kwa nini naishi, kwa nini waishi, kwa nini mimi naishi? Na wawacha tuna hilo swali. Mungu abariki safari yenu mnapoelekea kule Kisumu, na Mungu awaongoze, nasi tutawasindikiza kwa sala zetu. Asante.
Kwa mapadri wa Kiembeni, wana familia kubwa ya Kiembeni na ndugu yetu Robert, poleni kwa msiba wa mama yetu Susan. Pokeeni pia risala za rambirambi kutoka kwa Padri Harrison Ya, Pastoral Coordinator na chaplain wa mashirika jimboni. Amesafiri, angependa sana kuwa pamoja nasi, lakini amesafiri, kaniambia niwasalimie na niwaambie pole sana. Pia risala za rambirambi kutoka kwa Mama Fiona Thoya, amenitafuta asubuhi, kaniambia hataweza kufika, lakini yuko pamoja na familia na familia yote ya Kiembeni katika msiba huu. Mengi yamenenwa kuhusu Susan, mengi mazuri na mema aliyoyatenda. Kwa yale yote mema na mazuri aliyoyaishi na kuyatenda, yamstahilishe uzima wa milele. Raha ya milele umpe Bwana. Susan apumzike kwa amani.
And all the messages had one message. Father Susan, Susan, Father Biggie, Father Susan, Father Biggie has died. All right. Then after some few days, I got some messages again. Subai, Subai. What happened to Subai? Subai is dead. And these are my own people singing in the choir here. What a week. Like a space of 1 week or some few days. I knew immediately that that threw everyone into mourning. From the family to the Jumuiya. Then I thought about the choir. Were you thinking about it? I don't think we saw that coming. How do we see that coming? Biggie and Subai, how do we see it coming? So I think we were all thrown into mourning. Nobody bargained for that. Not for Biggie, not for Subai. What do we do? A situation like that, what comes to mind? But just when I thought I had everything under control, something happened.
Everything was moving on well. You look at Biggie, you see life. Just life. Subai dancing, whatever it was. But here we are. I have not come to say pole to anyone. I have come so that we say pole to one another because we are all involved. Holding one another's hands at this time. The choir there, you hold your brother's hand, you hold your sister's hand. 2 days. Yesterday was Subai, today was Biggie. So we are holding one another's hand today as a choir. It means a lot to us. Mr. Robert, it says here, fondly known by nicknames like Mama, Mama Shuguli, and Auntie Mpendwa. Those are the ones you knew. I hope you knew about Biggie. I was the one that gave the name Biggie. Because immediately I came to the choir, I saw one huge man. I said, this one is Biggie. Then when I called her Biggie, she accepted. She just accepted, okay. That gave me the courage to name another Biggie. Another Biggie, that's another Biggie. Biggie, stand up. Mama Latin. That's another Biggie. Very good. I named them Biggie and some guys Biggie. But Susan was the class prefect of the Biggies. So everything was moving on well. Imagine such. How will I come to say now, our class prefect is not here? That's how it is with all of us here. Mr. Robert, thank you very much. I have learned something from you here. As we go, we learn. He says, in many ways, I am a product of your ministry as my wife. I've captured the word ministry. So being a wife is a ministry. Thank you so very much for that. Being a wife is a ministry. Just like being a husband will also be a ministry. I've learned so much from you. I just come to say we are together in this. No one is free. Now we don't know what happens next. But this is the time that we used to declare, okay, let's fast as a community. We declare fasting, we declare prayer. God is take charge of our community. I want to say that she remained Biggie at life and Biggie in death, because I've looked at the whole place. There is no seat remaining. Biggie at death, calling everyone together. Like the sentence, the life was electrified, touching everybody as she went. Thank you, Holy Family. We appreciate everyone is here. And this is the kind of a situation we used to see. We are in solidarity with everyone. Everyone. It's a situation like this that made us to proclaim in those days, we are a people of different nations. We are a people of different languages. But together we are one family. So we pray. Then we are to heaven. So we pray, Saint Joseph, Unity. Biggie, we remember them by Charlotte and the rest, and across, that unity is for all of us. So we pray, Saint Joseph,
Kwa niaba yangu binafsi na mpadri, masista, viongozi wote wa parokia, kuwapa ndugu zangu tena pole. I know it's a very difficult time. Zaidi tunawaombea ili Mungu awe chanzo cha faraja na nguvu katika wakati huu mgumu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Kwa wale ambao mtasafiri, nawatakieni safari njema leo. Wale ambao watasafiri kesho, nawatakieni pia safari njema kuelekea Kisumu, from there nyumbani kwa mpendwa wetu. Mungu akitujalia, kwa wale ambao tutasafiri, tutaonana kule nyumbani kwa Robert Jumamosi katika mazishi ya mpendwa wetu dada Susan. So nawatakieni kila la heri, msafiri salama, na tuendelee kumweka dada yetu katika sala zetu, hasa familia hii, ili katika wakati huu mgumu Mungu awe pamoja nao. Tumsifu Yesu Kristo.
Leo tunamsindikiza dada yetu, mama yetu Susan katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ila ampe maisha mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutuelekeza ukona tuweke ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu dada yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Sasa tumpeleke ndugu yetu hasa katika safari hii mpaka tutakapomfikisha kule Kisumu, tukiwa na tumaini na tukitumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Mstari miwili, laini miwili tafadhali.
Nakuhitaji usiku na mchana. Haja ya moyo wangu ni kwamba nikae na wewe milele, nitembee na wewe, nikule na wewe kila wakati Bwana. Gusa maisha yangu. Oh, haleluya. Asante Bwana. Oh, nina haja na wewe Yesu. Haleluya. Oh, Jesus. Haleluya. Nina haja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa. Mimi nitaongozwa na nani ila wewe Bwana, kaa nami. Oh, haleluya. Nakuhitaji Bwana, sichi neno uwapo karibu, nipata lolote sitabu, kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako, kaa nami. Hey, hallelujah. I need you Jesus. Nakuhitaji Bwana Yesu. Yesu anahudumia maisha yako. Bwana anagusa nyumba yako.
Tuweze kusimama kwa heshima ya Mungu, tuweze kusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Uje Roho Mtakatifu, zienee nyoyo za waumini wako, watie mapendo yako. Peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi itageuka. Tuombe. Ee Mungu uliyefundisha nyoyo za waumini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunaomba tuongozwe na yule Roho, tutende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa kufa kwetu. Amina. Mungu wetu na Baba yetu, Mungu mtakatifu, Mungu unaishi na kutawala, ni mchana mwingine tuko mbele zako, tunanyenyekea chini ya miguu yako, kwanza tukiomba msamaha pale tumeenda kinyume na mapenzi yako. Tunakushukuru Mungu kwa uhai ambao umejalia kila mmoja wetu, na zaidi ya yote Mungu tunakushukuru kwa ajili ya marehemu dada yetu Susan ambaye tuliishi na yeye kwa upendo mwingi. Mungu wetu, tumekuja hapa tunashukuru kwa ajili ya misa takatifu ambayo tumekuwa nayo. Tumekuja hapa kwa ajili ya kipindi kidogo tu Mungu, kukaa hapa pamoja na majirani. Mungu, tunaomba uwepo wako, tunaomba faraja yako, na zaidi kwa ajili ya familia uendelee kuwa pamoja nao Mungu, na sifa na shukrani zitakurudia wewe. Mama Maria mwombezi wetu, endelea kutuombea kwa mwanao Yesu Kristo, tukisema tunaukimbilia ulinzi wako.
Mzazi mtakatifu wa Mungu,
Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina. Mikaeli malaika mkuu, utulinde katika vita, uwe kinga yetu katika maovu na moto ya shetani. Mungu amtishe, tunaomba sana. Naye mkuu wa majeshi ya mbinguni, kwa nguvu ya Mungu, waangushe motoni shetani na pepo wabaya wengine wote wanaozunguka duniani kuzipoteza roho za watu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako, kaa nami. Hey, hallelujah. I need you Jesus. Nakuhitaji Bwana Yesu.
Maisha yako. Bwana anagusa nyumba yako, anagusa familia yako. Fungua tu moyo wako, pokea baraka za Bwana maishani mwako. Yuko tayari kukaa na wewe, ikawa utafungua moyo wako aingie na aishi pamoja na wewe. Haleluya! Asante Bwana Yesu, asante. Haleluya. Nilalapo nikuone wewe, gizani mote nimulikie, nuru za mbinguni hazikomi, siku zangu zote kaa nami. Oh, haleluya. Oh, Rabashanda Rababosaya. Yes, Lord. Nakuhitaji, haleluya. Kaa pamoja nami Mfalme. Haja ya moyo wangu ni wewe ukae na mimi. Kaa na taifa ya Kenya, kaa na Wakristo, kaa na watumishi wako Bwana. Fungua waliofungwa, okoa